Na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa kwenye viunga vilivyokuwa pembeni mwa nchi pendwa ya Tanzania. Simba hii leo wataingia dimbani kuingia kucheza mchezo wa robo fainali, ambapo Simba wataenda kucheza mchezo wao wa robo fainali kwenda kuwakaribisha Jamhuri kutoka kule visiwani Pemba. Hii ni mchezo wa robo fainali, nani ambaye atakayevuka hatua hiyo kuelekea nusu fainali? Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi hii leo kitaenda kutupa karata yake katika hatua ya robo fainali, huku asubuhi hii ya leo kikosi ambacho kitakachoingia leo kwenye mchezo huu kimeweza kutajwa na kocha Abdul Haki Benchika, kwa sababu iko ni kikosi cha maangamizi, kwani kocha Abdul Haki Benchika anakihitaji kikosi hiko ama kombe hilo la Mapinduzi. Huku golini ni yule yule mwamba kutoka Morocco Ayubu Lakred akiendelea kukaa katika milingoti mitatu, ambacho hii ni mara kwa mara kuwepo katika milingoti mitatu kwa Ayubu Lakred. Nambari 2 ni Shomari Kapombe, ni mchezaji wa mara kwa mara. Mchezo uliopita hakuwepo kuingia katika mchezo huo, kwani Simba walishakuwa kufudhu katika hatua hiyo ya kuelekea robo fainali. Lakini hii leo kocha Abdul Haki Benchika ameanza na Shomari Kapombe. 4 na 5 ni Che Malone Fondoh amerejea kwenye ubora wake, lakini David Kameta Duchu ataenda kusimama nambari 4, lakini nambari 3 Israeli Patrick Mwenda anaenda kusimama katika nafasi hiyo. Lakini katika surprise nyingine ambayo kocha Abdul Haki Benchika amerejea kwa yule kiungo mkabaji mpya wa kikosi cha Wekundu Msimbazi hii leo ameanza kwenye mchezo huu wa kwanza, ambapo yeye ni msajili mpya kwenye kikosi hiko cha Simba. Huku na kule nambari 6 ni yule yule mwamba kutoka nchi ya Senegal Babacar Sarr, ambaye ni mchezaji mpya, mchezaji ghali ambaye aliyeweza kusajiliwa siku za hivi karibuni. Babacar Sarr ni mchezaji ghali na aliyeweza kusajiliwa siku za hivi karibuni. Nambari 6 ni Babacar Sarr, lakini central midfielder ni Fabrice Luamba Ngoma. Mchezo uliopita Sadio Kanouté alianza kwa maana kwamba alikuja kusimama nafasi ya kiungo mkabaji, lakini baada ya kusajiliwa mchezaji mpya kitasa kwa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, Babacar Sarr kuingia kwenye kikosi hiko cha Simba, huku Sadio Kanouté akiwa nje kusubiri dakika 45 za mchezo wa kipindi cha kwanza, huenda ikawa akaona nafasi ya kuingia katika mchezo huo. Huku nambari 7, nambari 11 ni Luis Jose Miquissone ameanza, lakini pia nambari 11 ameanza kwa Aubin Kramo. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa ni majeruhi, ambapo wengi mashabiki wa Simba na wadau soka nchini Tanzania walikuwa wanatamani kweli kweli kuja kumuona Aubin Kramo kwenye kikosi hiko cha Simba. Mchezo huu wa robo finali kuelekea nusu finali, Aubin Kramo ameanza kusimama kama mchezaji kiungo mshambuliaji kutokea upande wa kushoto kwenda upande wa kulia, huku nafasi hizo wakibadilishana pamoja na Luis Jose Miquissone. Wote hawa ni left footer, lakini kwa plani za kocha Abdul Haki Benchika ameanza na watu hao, kwa maana kwamba wote wana kasi, wote wanajua kucheza mipira ya faulo, kwa maana kwamba set pieces. Kwa upande wa Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli, ambapo walikuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha ASEC Mimosas kule Ivory Coast. Lakini pia nambari 9, nambari 10 amesimama Jens Otto Balek, namba 10 amesimama Saido Ntibazonkiza. Simba wanahitaji kombe hili kwa hudi na uvumba. Kikosi ambacho kilichoanza hii leo ni kosi full nondo, kwa maana kwamba jana mtani wao Dar es Salaam Young African wao walishaaga mashindano hayo kurudi hapa Bongo kuendelea na majukumu mengine. Kwa upande wa kocha Abdul Haki.